Hatarisha maisha yako kwa ajili ya wengine. Huwezi kuitwa shujaa usipoingia vitani. Shujaa hufanya haki kwa yote yaliyo haki. Shujaa hufanya haki kwa yote yaliyo haki. Wengine walimwaga damu hadi kufa wakiwa kazini, wengine waliteswa na poachers na hata kuchinjwa na shifters. Kila siku, kila saa, kila dakika ya maisha yao waligeuza uchungu wao kuwa nguvu yao, waligeuza uchungu wao kuwa nguvu yao. Waliacha familia zao.
Yes, karibu sana kama kawaida, call me the lyrical DJ Sweet Kay. Niko na msanii EZNA KIMUMA. Aha, tutakuwa nazungumza naye leo siku ya leo, tuhakikishe kuwa tujue safari yake ya muziki ameanzia wapi. Nyimbo ya kwanza inaitwa Heroes, anazungumzia, atakuwa anatuambia. Anyway, karibu sana ndani ya studio.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Changamka changamka kidogo, kuna kauoga ama?
Hamna.
Sasa karibu, naona hakuna uoga. Labda tuanze na EZNA KIMUMA. Labda ukizungumza na watu pale nyumbani ama watu ambao wanatazama runinga sasa hivi, who is EZNA KIMUMA?
Asante sana EZNA KIMUMA. I'm EZNA KIMUMA, a gospel singer
Yes.
from Kisii County. I'm born in Kisii.
Yes. Yes.
Yes.
That's good. Mbona ukaamua ushughulike na mziki?
Since I was born, nilikuwa na hiyo talent ya kuimba. So nikaamua lazima nikaweze kuitimiza.
Yes.
Yes.
Ah, that's great. How did you discover unaweza kuimba? Labda ni wazazi walidiscover, wewe mwenyewe? How did you discover yourself as kuwa unaweza kuimba?
Wakati nilikuwa mtoto mdogo, yeah, I can remember my mom was a Sunday school teacher.
Naam. Yes.
So alikuwa anatuambia mtoto I'm sorry. Kama yeye mama yangu ni mwalimu wa Sunday school. So kuna vile tunaonyesha mtoto wa mwalimu as an example.
Yes. Yes.
So alinimotivate sana wakati aligundua mimi naweza fundisha watoto wa Sunday school kwa kuimba.
Definitely.
Then tukifika kwa youth, I was the leader of youth, nilikuwa nawafunza kuimba.
Naam.
And mostly nilikuwa na attend crusades kwa kuimba.
Yes.
So that is where niligundua naweza imba. I have that talent of singing.
Yes. Yeah, that's great.
Yes.
Labda tukizungumzia na kwanza hii nyimbo yako ya Heroes imenifurahisha sana. Mbona you're so patriotic, alafu naona kwenye video pia umepiga kidogo mavazi ya combat. Labda unahusika na kazi hiyo ambayo naiona hapo hivyo, naona mavazi hapo ya combat kidogo.
Ndio, huko ndo nafanya kazi. Nafanya na Kenya Wildlife Service, as a ranger.
Yes. Oh, that's good. So kando na muziki kuna kitu kingine unahusika nacho? Na kama unahusika na mziki na labda hiyo kazi nyingine, unapata nafasi kivipi kuweza kubalance vitu vyako mwisho wa siku?
Wakati sometimes nikiwa shift ya usiku, daytime you get me niko pale nimepumzika. So that is the time napata wakati wa kuweza kutunga nyimbo na kuweza kupractice pia.
EZNA KIMUMA, labda kwa safari yako ya mziki na wewe kudiscover kuwa unafanya mziki, mziki unalipa ama unafanya kwa sababu gani ama kwa madhumuni gani au kwa nia gani?
Kwa muziki mi nafanya to expose my talent.
Yes.
Yes.
Ah, that's good. Kwa hivyo inamaanisha hata mtu akisema analeta hela, hauta mind ama hautachukua ama utaifanya pia kibiashara kimpango?
Sisi nikafanya kibiashara. Aleza akileta kinisawadi nitashukuru, lakini kwa kipande yangu nafanya kulingana na talent yangu. Yes.
Sasa wacha tusikie ngoma yako ya Jamhuri kidogo kisha turudi tena, sio?
Ndio.
Happy Jamhuri Day to all Kenyans. Peace, love and unity. Happy 12th December. It's indeed a day to celebrate our independence. Hii Jamhuri Day, tunasherehekea uhuru wa nchi yetu, sio tu uhuru uliotajwa kwenye katiba, bali uhuru kwa kila mtu, uhuru kwa kila kitu, uhuru wa kimawazo, uhuru wa kifikira, uhuru wa roho pia, uhuru wa kimawazo, uhuru wa kifikira, uhuru wa roho pia. Happy Independence Day, tunathamini walivyojitolea wapigania uhuru, waliofanya tupate Kenya huru yenye umoja. Tupendane Kenya, tuwe wamoja, tulinde uhuru. Umoja ni nguvu yetu, utengano ni udhaifu. Umoja ni nguvu yetu, utengano ni udhaifu.
Kicking it live on the ones and twos. You're in the mix with DJ Sweet K.
Jamhuri inatukumbusha kile mashujaa wetu walichokipigania, mateso na gharama waliotoa mababu zetu. Uhuru haununuliki, tutunze kwa gharama zote. Tunasherehekea uhuru tulionao leo, tukatae kabila Kenya, tukatae vita Kenya, tukatae chuki Kenya, tukatae kabila Kenya, tukatae vita Kenya, tukatae chuki Kenya.
Yes, nazungumzia kuhusiana na freedom na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku ni msanii ambaye ananifurahisha sana kuzungumzia vitu ambavyo vinatuhusu sisi kama Wakenya, sisi kama wananchi wazalendo kama kawaida. Labda what inspires your music? Kitu gani kinakufanya, mbona unaandika mziki sana? Nimeona mziki wa heroes, unazungumzia heroes wa Kenya, mziki wa jamhuri, uhuru wa watu kuzungumza, kuongea, kuishi na freedom, vitu kama hivyo. What inspires your music?
Thank you so much. Kitu inanitia moyo naandika ni kulingana na vile Kenya tuko, at least ku encourage mwananchi yule alipo pale nje, tusikuwe tunatengana, tukuwe na umoja.
Naam. Naam. Yes.
Yes.
That's good. Labda tukizungumzia kuhusiana na umoja wa Kenya na vitu kama hivyo, labda kuna wasanii unaweza kupenda kufanya nao kazi kwa mfano, ama kuna wasanii umefanya nao kazi bado hujaachia kazi kama hizo. Msanii upi unamwangalia sana na ungependa kufanya naye kazi hapa Kenya?
Florence Andenyi na Gloria Muliro.
Yes. Na nani? Gloria Muliro.
Yes.
Oh, that's good. Umejaribu kwa reach out tuone kama utafanya kazi ama labda unawatafuta bado?
Bado naendelea kuwatafuta, naamini nitawapata.
Naam.
Yes.
So wewe una stick to gospel music ama tunaweza kuhitaji mziki wako?
Bado
Mziki wako tunaweza kuita gospel music ama tunaweza kuitaje hiyo? Unafanya gospel music?
Nafanya gospel music. Yes.
Kumekuwa na controversy nyingi sana kwenye gospel music. Na wasanii wengi unaona wanafanya sometime wako kwenye gospel, sometime wana backslide, sometime wanaanza kuenda kinyume na matarajio ya mashabiki wao. Labda wewe kuna siku unaweza kufanya secular music ama uta stick to gospel music?
Kwangu sioni kama nitaweza kuslide kwenda secular music cause mi napenda gospel sana.
Naam.
Then ndio maana nikagusa patriotic kidogo kulingana na ile station ya kazi nafanya.
Naam. Yes.
Yes.
That's good. So hebu tuzungumzie kidogo kuhusiana na wasichana labda uko nje ambao hawana kazi, wame lose hope. Zungumza na vijana pale nje, vijana wadogo ambao wame lose hope, ambao wanajituma, wameingia kwenye mziki, wanataka kuomoka, inaitwa kuomoka, sio? Ameingia kwa mziki asubuhi, jioni anataka kukua kama wewe, aonekane Kass TV. Hebu ongea na vijana kama wao, unaweza kuambia kitu gani?
Mimi ningependa kuwa encourage. Safari ya muziki si safari rahisi, ni safari ngumu.
Naam. Naam.
Lakini wajitolee, wajitie moyo na they trust in the Lord.
Naam. Naam.
Sababu akisema hawezi fanya hata faulu.
Naam. Naam.
Lakini kwa vile yeye ameamua kuingia kwa hiyo music, itabidi ajikaze ndio kesho yake atakuja kuona matunda.
Naam. Ah, that's good.
Yes.
Na labda kwa wazazi pia pale nje wanatizama show, ni kitu gani, jambo lipi unaweza kuambia kuwa wapatie motivation vijana wao, watoto wao, wadogo zetu waweze kuwa wakubwa kwenye game?
Sasa yule alipo pale nje ana mtoto ambaye akona kipaji cha uimbaji, ningependa sana aweze kumsupport mtoto wake kabisa, ndiye amkuze kwa talent ya kuimba, pia naye aweze kufikia kulingana na ile desire of his or her heart.
Naam. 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 Yes. Naam. Good.
Yes.
Labda to expect nini kutoka kwako baada ya kazi zako hizi ambazo tumeziona leo siku ya leo? To expect nini sasa? Watazamaji sasa hivi ambao watakufollow expect nini, alafu wapatie na social media handles zako.
Thank you so much. Kwanza kuna ingine mpya inakuja sana, kali, moto.
Yes. Inakuja lini hiyo moto?
I think end of this month. Ukiingia pale YouTube utanipata kama EZNA Kemuma.
Yes.
Kwa Facebook page unanipata EZNA Kemuma pia.
Yes.
Na ukiingia Facebook yenyewe unanipata kama D Eugene.
D Eugene.
Yes, D Eugene.
That's
Kwa Twitter pia unanipata EZNA Kemuma. Yes, hapo ndio.
TikTok labda ku dance dance kidogo ama
Bado TikTok sijaingia.
hujaingia bado.
Yes.
Sawa sawa, asante kutembelea studio zetu. Tungependa utuperformie nyimbo ya mwisho inaitwa Kimbilio ambayo nadhani utakuwa unamaliza nayo, lakini mwisho wa siku labda kuna jambo ungependa kumaliza na watu wako ambalo ulikuwa umeliweka rohoni, ungependa kuzungumza na wao, ama kuna mtu anatazama show ungependa kumpa salamu pia, haina tatizo.
Ndio. Nawashukuru sana watazamaji, mafans wangu, mko pale nje nawaona.
Naam. Naam.
Nawashukuru sana kwa kunisupport. Pia nashukuru Kass TV kwa kunikaribisha hapa. Si mara yangu ya ni mara yangu ya kwanza, bado nitakuja tena pia.
Yes, yes. Yes. Kabisa.
Pia my staff, asante sana.
Naam.
Thanks for your support umenipatia. Wazazi wangu pale nje, my mom, asante kwa kuni encourage niendelee na muziki. Pia I don't forget you, my darling, where you are. Thank you for your support you have been giving me. May God bless you so much.
Wow, asante sana. Anyway, siku ndio hii, wacha tumalize na nyimbo ambayo inaitwa Kimbilio, atuperformie, lakini usicheze mbali. Kuna msanii pia tutakuwa tunazungumza na yeye ambaye anatoka nje ya Kenya. Sitakwambia ni nchi gani, kwa hivyo wewe cheza tu hapo hapo, au sio? This is how we do.